Mungu ametuleta tufurahi. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 15 ule mstari wa 13, moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Moyo wako uko safi? Hujabeba mtu moyoni? Amen. Haleluya. Moyo wenye furaha huchangamsha uso, wala huhitaji kuhangaika moyo wako. Amen. Mithali sura ya 17 mstari wa 22, moyo uliochangamka ni dawa njema. Wengine wala hamuumwi, moyo umegoma, tunaonekana mgonjwa. Watu wanakuuliza unaumwa? Wala siumwi. Unaonekana unaumwa, moyo wako umegoma. Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, Mhubiri 8:15a, kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Awe kanisani unachekesha, unataka mahali sehemu mbili za kucheka duniani, nyumbani na kanisani. Ukiona nyumbani uingie na mguu gani umeisha, nyumbani na kanisani. Ndio maana huku kanisani sisi mwishoni tunatangaza nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Toka. Nani kakwambia uje na kununa humu? Sisi hatutangazi kununa humu. Amen. Kanunia huko unaloga ibada. Haleluya. Amen. Moyo wenye furaha, anasema kisha nikaisifu furaha. Huyu profesa wa kuoa Suleiman, tajiri kuliko tajiri yote, anaitafuta furaha. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15, hey, kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Amen. Amen. Hapa ndio mahali pa kufurahi kanisani. Anaandika kwenye Zaburi ya 100, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Amen. Anaandika kwenye Yoeli sura ya kwanza mstari wa 12, Yoeli 1:12, furaha imekauka kwa wanadamu. Kuna watu ile furaha yao wakati wanaolewa sio iliyo sasa. Amen. Furaha yao wakati wanapata watoto sio ya sasa. Furaha yao wakati wanaingia kwenye kwaya sio ya sasa. Anaimba kwaya kama mtu kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Amen. Furaha yao ya kazi sio ya sasa. Bwana akurudishie furaha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Anaandika kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12, Daudi mfalme tajiri Daudi, Zaburi ya 51 mstari wa 12, unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni. Haleluya. Bwana akurudishie furaha yako. Hata kama umeokoka una furaha, unazuga tu, unacheka, lakini moyoni una uchungu. Mithali sura ya 13 mstari wa 14, unacheka kama unacheka kama fiati. Wale watu wa kwetu kule vijijini kule wanacheka mpaka nyumba ya nne, unasikia na hela hawana. Hey, hey. Wewe unacheka utakufa. Amen. Unajikata, unakata mishipa mwenyewe, ndio uchekaji gani wewe? Toka. Amen. Bwana akurudishie kicheko chako, airudishe furaha yako katika jina la Yesu. Niwapongeze wanawake oye! Niwaulize swali, Mungu mwanamke mwanamme? Hapa tutastarehe sana. Mungu mwanamke mwanamme? Wanaosema mwanamme wanyooshe vidole. Kwa jina la Mungu Baba, maana yake Baba mwanamke mwanamme. Mungu mwanamke mwanamme. Nikija kuanzisha ibada hapa, tuanze ibada yetu kwa jina la Mungu Mama na la Mwana. Sijui kama nitamaliza ujue. Baba Askofu sasa nitabebwa kwa jina la Mungu Mama. Mungu mwanamke mwanamme. Wanaosema mwanamme nyosha vidole, baba mwanamme. Haleluya. Mungu ni roho. Roho tafsiri yake nyepesi ni kama upepo, ruha. Upepo, kuna upepo jike na dume. Upepo unaovuma jike au dume? Mungu hana jinsia. Baba ni kiongozi wa familia. Baba ni nafasi. Amen. Nani ametangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamume? Nani ametangulia kuumbwa? Mwanamume. Haya, twende Mwanzo 1:27. Wote waliumbwa siku moja. Mwanzo 1:27.
Mwanzo 2:22, 23. Alipomaliza kuumbwa 22, 23, 18 anasema si vema mtu huyo awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sawa. 22 anaumba mtu. 23 Adamu anaimba nyimbo. Ndio maana wanaume zenu wawatungie nyimbo. Amen. Wimbo wa kwanza uliimbwa na mwanamume kwa ajili ya mke wake. Ndio maana watu wa dunia nyimbo zao nyingi za mapenzi, demu wangu wewe, demu wangu. Nyimbo za mapenzi ndio zinatakiwa, kwa sababu wimbo wa kwanza uliimbwa na mwanamume. Huyu ni nyama katika nyama yangu, mifupa, ule ni utenzi ule. Ni maeneo mawili tu uliimbwa wimbo. Paulo anaimba kwenye Rumi sura ya 8 ule mstari wa 15 anasema hatupokea roho ya utumwa iletao hofu, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16 roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18 na hesabu mateso wakati wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa 26 anasema kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, huugua kusiweza kutamkwa na mwanadamu. 28 sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 35 nini kinatutenga na upendo wa Kristo? 37 katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Ule ni wimbo. Kwenye mateso Paulo anaimba. Amen. Wewe kwenye changamoto unafanya nini? Unataka kuondoka kwenda kwenu, unaenda wapi? Kwenu wapi? Hivyo ulivyo atakutaka nani huko? Wewe tulia hapo. Amen. Na anaamka Adamu anaimba. Huyu ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa. Hapa ameumbwa kwanza mwanamume. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2, wote waliumbwa siku moja. Amen. Haijalishi nani ametangulia kuumbwa, lakini thamani yetu ni moja. Bwana asifiwe. Tunazungumza thamani ya mwanadamu kwenye Ayubu sura 38. Mwanadamu hajui thamani yake. Ndio maana Suleimani anaandika kwenye somo lenu Mithali ile sura 31 ule mstari wa 10 mpaka wa 12, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, humtendea mema siku zote, wala si mabaya, na hatakosa kupata mapato. Hapa tunatengeneza thamani. Una thamani hata kama mwanamke una thamani mbele za uso wa Mungu, una thamani. Na sisi tunafanana wote, kama matiti wote tunayo, ila yamewekwa wapi ndio shida. Wote matiti tunayo, mengine na blazia, mengine na boxer, mengine ananyonywa, mengine ukipeleka pua yako unapigwa. Amen.